Asanteni sana, asanteni sana. Kwa mara nyingine, mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, mchanuzi wa kisiasa, na tunaona jinsi vitu zina mlamba William Samoei Ruto, kina mlamba William Samoei Ruto, vitu wanafanya, sisi tuko tu hapo nyuma tunamwangalia, tunamchungulia tu, tunamchungulia tu. Sasa hii tunaona Ruto, yani in one year Ruto anaweza change CS mara 10 in one year. My friend, I'm wondering, I'm wondering, I'm really wondering. One year. CS mara 10 one year. Ah ah, haifanywangi hivyo. Haifanywangi hivyo. At least Ruto, take advice from your advisors. At least Ruto, know how to you can run your government. Know how you can work out. The people you are bringing like expert, they are doing nothing. They're really doing nothing, totally doing nothing, helping you with nothing. You call them expert of government. How? What experience do they have to run the government? What experience? Where have they run the government before? Nowhere. But uliwachukua na unawaita experts. Ruto kitakulamba. Kitakulamba. Nimeona ulisema Justin Muturi is an incompetent leader. A leader does not know his role. My friend, if they are smart people, these leaders from Mount Kenya, very smart people, very smart people, even more than those experts you call for ODM, those experts yenye munaita eti watu ODM, watu expert. Hakuna expert, hakuna experience wako nayo kama sio kuloot pesa za government, kama sio kuchukua kuiba pesa za Wakenya, hakuna expert wako nayo. Kama wako expert, tangu Mbadi akuwe MP, ni nini ashawaifanyia watu wake? Ni nini? Hakuna. So such person you call expert for who? Expert for what? So mi nataka kuambia Ruto, my friend, my friend, Mount Kenya people will turn you down. Mount Kenya people, they will turn you down. These people wachana nao. Hao watu wamekuwa kuongozi since 1990s. Wachana nao. Either you bring these people together na mfanye kazi pamoja. Ulitoa Rigathi Gachagua, that thing hasn't removed from their heart. Watokangi maneno iwatokangi, maneno iwatowangi, maneno iwatokangi haraka, au watu wanaekanga maneno. Na kama kuna watu pia wa kupiga kura ni hao watu wa Mount Kenya. So I'm wondering, William Samoei Ruto anatoa watu, analeta watu hakuna. Justin Muturi ndio hiyo nasikia ametolewa. Ametolewa. Justin Muturi ametolewa. Na if you see someone like Justin Muturi, sio mtu wa propaganda, sio mtu wa mdomo. Justin Muturi is a leader who will split his mind, who will speak his mind where possible, where is needed. Justin Muturi. But you see, such people like Justin Muturi, they are not needed in government. Why? Because they won't allow some balderdash, some maverick, some knuckles things to happen while they are seeing. They can't see, they can't really agree. They can't. That's why you see someone's like Rigathi Gachagua who was plugged out. That's why you see someone's like Ndindi Nyoro was plugged out. So that's why you are seeing someone like Nani, Justin Muturi is plugged out. Why? Because they are threat. Threat by votes, threat by akili. Hmm? But you won't succeed, Ruto. By removing these people in your government, you won't succeed. I'm telling you the fact. You won't succeed. Na Rigathi Gachagua is planning for you. That man from Mlima is very dangerous. He's really planning for you. You could have just vumilia with Rigathi Gachagua. You could have just sit with Rigathi Gachagua. But you ought to remove him. By no reason. If you see some reasons that Rigathi Gachagua was removed for, so pathetic reasons. Like mtu ananiambia eti Rigathi Gachagua ni mkabila. Nani sio mkabila hii Kenya? Nani sio mkabila? Everyone. Those leaders wote ni tribalic people. Wote. Wote. I don't want to mention his name, but you know them. Hao wenye wanajiita experts, expert wa government ni my tribalic vibaya sana. Wabaya sana hao watu. So mimi nashangaa Rigathi Gachagua alikuwa mkabila aje? My friend, my friend, you could have vumilia with Rigathi Gachagua. Ungevumilia with Rigathi Gachagua, at least Rigathi Gachagua could have helped you because Rigathi Gachagua has a convincing power. Mdomo tamu.
Kama Sukari Nguru Rigathi Gachagua, that man wachana nayo. Huyo man, huyo jamaa mimi nampendanga. Nampenda kwa sababu wako na maono na anapenda vitu straight na anapenda ukweli. Kusimama na ukweli Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua ni mtu atakwambia kwa macho yako. Jinsi I used to tell Raila. Rigathi Gachagua mulimtoa. Sasa ndio hii gari nini hii government yenu iko na maneno mingi sana. Watu wanabadilishwa every now and then. Every now and then watu wanabadilishwa. Hakuna amani. Hakuna. So mi nataka kuambia mayouth tujipange. Tujipange. Unaona venye wanachanganyikiwa hapa sasa hii? Ndio jinsi watachanganyikiwa coming 2027. Watachanganyikiwa. No one will vote for them. No one at all will vote for them. Watachanganyikiwa the same way they are confused right now. Watachanganyikiwa coming 2027. And this is why I'm urging youths from every corner of this country, from every corner ya Kenya, ya kwamba tuchukue kura. Tuchukue kura, tuache crime, to change our life. Tuchukueni kura. Vote will save us from suffering, from this thing called crime, from this thing called suffering, from this thing called goonism. You can't be used like a goon if you have a job. You can't. You can't be used like a goon. So youth, let us know what we want and the right time and the time we want it. Hao watu wana deal na watu wa Mount Kenya. They want to split out. They want to remove Mount Kenya from the government. They want to make Mount Kenya like powerless people. But won't happen. Watu wamekuwa kwa serikali. Watu wanajua siri ya serikali. Watu wanajua venye serikali inachukuliwa. You won't succeed them. You won't. Rigathi Gachagua anajipanga, hata kama mlimharibia mmemtoa eti anakaa nje 10 years, but anajipanga. Hata coach huwa anapanga team akiwa nje ya game, achezangi. Coach achezangi, coach anapanga, lakini unapata mabao zinaingia hata 3-0. Sasa hivyo ndio venye coach ni Rigathi Gachagua anapanga, anajipanga, anapanga timu yake. Na timu ya Rigathi Gachagua will definitely win this team of William Samoei Ruto and his people and his so-called expert. It will win. So Wakenya tujipange. William Ruto is now confused, removing people day, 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 night, day, night. Watu wa William Ruto ni mtu anaweza amuka kesho Kindiki hataki, anataka mtu mwingine. Anataka Murkomen ama anataka Oscar Sudi. That is Ruto. So Ruto is such person mwenye hana stand, mwenye ajui ni nini anataka. Yani Ruto is totally confused. Ruto is a smart leader, a good leader. Kama anaweza tumia akili na asikie wananchi. Ruto can be a good leader kama anaweza sikia wananchi, lakini Ruto pia mdomo alipewa mdomo ya kuconvince tu mwananchi alipewa. Mdomo iwezi saidia. Promise na kuchapa kazi, promise na kutenda, lakini una promise na unatenga na mabilioni. Never. People will cut you off na people will elect some people. So guys, mimi nawaambia, mimi napenda sana mafans wangu. Wao wananisupport sana. Mafans wangu wananisupport sana. Hata kuna wale wamesema niweke namba waninunulie stand niache kushika simu na mkono. Na mimi kwa wale wenye wanaweza will kunisupport, kindly mimi nita appreciate and I will really welcome your nini, your support. My number is 011 37 93 235. That is my number. You can find me. You can help me with that number. You can support me with any support. I really appreciate the fact that munani support. Mahali nimefika ni nyinyi, ni support yenu. I really respect you. And if it is your first time to be in my channel, subscribe, share, comment and like.